Tumewapitia mafundi simu, wanatuonesha jinsi gani ya kutengeneza simu zao. Naam, tumekutana na bwana mmoja fundi simu hapa, anatueleza njia rahisi ya kuweka maiki katika simu. Naam, tunaanza na kufungua simu. Simu ishafunguliwa. Hii ni kazi ambayo hata mtu nyumbani tu anaweza kuifanya, kuweka maiki, si lazima wewe ukatumie hela zako. Maiki inakaa hapa kama unavyoona mtazamaji, maiki inakaa hapa. Maiki hizi ndo sehemu ya maiki kama walivyoandika hapa ni positive, huku ni negative. Sasa unachukua gani, hii ndo gani, unachukua gani kama unavyoona hizi, hii ndo mic, hii ndo mic yenyewe. Hii hapa ni positive, hii huku ndo negative. Kwa hiyo kwenye kuweka katika simu yako unaweka hapa ndo positive, unachoma hii gani, unachoma hiyo, na hapa unachoma, unachoma. Kwa hadi hapa ni kwamba umeshamaliza zoezi lako la kuweka mic kama ilikuwa inakusumbua. Baada ya hapa kinachofuata ni kuifunga tu simu yako na kisha umerudisha vizuri, umeirudishia vizuri. Mic inakaa hapa katika simu hizi za wanaita za button, inakaa hapa. Ukiweka hivi simu yako hii ndo hapo unakuwa umeirudishia simu vizuri. Hili ndo kapeti linalosaidia simu
Kapeti inasaidia nini?
hili inasaidia hii kubonyeza. Ndio hiyo ukibonyeza simu inakuwa laini, bila ili haiwaki.
Kubonyeza. Kubonyeza. Ah.
Hii inasaidia.
Kwa hiyo ulioshika ni nini?
Hii ni nani tu cover la hii simu kwamba tulikuwa tumeweka tu hii mic hapa.
Cover la simu tu. Ambayo ni kama keyboard kwenye kompyuta.
Hii ni kama keyboard kwenye kompyuta.
Ndio.
Hadi hapa sasa hivi tayari, yani kwa mtu aliyekuwa ana nani mic, maanake hapa zoezi la mic limeshakamilika.
Eh. Ndio.
Unaifunga simu yako, ukiwasha tayari umemaliza.
Ndio. Ndio.